نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ninaihusia nafsi yangu kunako jambo hilo tukufu na muhimu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wale wenye kumcha Allah watakuwa katika mabustani ya neema mbalimbali, tena mabustani ambayo hutiririka mito ya neema tofauti tofauti, mbele ya makazi ya kweli na ya mkweli yake Allah subhanahu wa ta'ala, muweza mwenye nguvu. Mazungumzo yetu ya leo tutakumbushana mambo matatu muhimu, tukiwa mwisho kabisa mwa mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani, na ikiwa baadhi yetu pia wametangulia leo kusherehekea Eid au Eid al-Fitr. Na hizi ni khilafu, ni ikhtilafu katika lugha ya sheria zinaitwa saigh, ikhtilafu ambazo zinakubalika kisheria. Habezwi yaliyotangulia wala habezwi yaliyochelewa. Kila mmoja anashika pale ambapo amekinaishwa kwa hoja zake. Hivyo basi tazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna ibada tukufu ambayo inatuhitimishia funga Ramadhani, nayo ni ibada ya zakatul fitr. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama fima rawahu al-Bukhari, katika mapokezi ya Bukhari na Muslim, Mtume anasema faradha, sahaba mkarimu Hurairah anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata al-fitri, wa fi riwaya sadaqata al-fitri tuhratan lis-saimi wa tu'matun lilmasakin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa huruma zake, kama alivyosifiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa hakika hatukukutuma isipokuwa ni kuwa huruma na rehma kwa walimwengu wote. Akatuwekea zakatul fitri ikiwa na malengo makuu mawili. Moja ni kwa ajili ya kusafisha saumu zetu, kwa ajili ya kumsafisha mfungaji aliyefunga, tuhratul lisaim. Wa fi riwaya min al-laghwi war-rafath, dhidi ya makosa aliyoyafanya wakati anatekeleza ibada yake ya saumu, warafath, na uchafu uliompitikia au machafu aliyoyafanya wakati akitekeleza ibada ya saumu. Kifutio chake cha haya makosa ya ndani ya saumu ni kutoa zakatul fitri. Hili ni lengo la kwanza.
Lengo la pili, tu'matun lilmasakin, ay tu'matan lilmasakin, ni kwa ajili ya kuwalisha maskini. Wa fi riwaya ughnuhum ani suali fi hadha al-yawm au ughnuhum ani at-tawafi fi hadha al-yawm. Katika baadhi ya pokezi anasema Mtume yuwasema, watoshelezeni hawa maskini na mafakiri dhidi ya kuzunguka zunguka katika mitaa, katika majumba ya watu, masokoni kuombaomba. Nao watulie na familia zao, wale vizuri kwa kupitia ile zakatul fitri mtakao kuwa mmewapatia. Haya ni malengo makuu ya zakatul fitri. Kila mmoja ajue katika akili yake ana wajibu wa kutoa zaka hii. Ndugu zanguni, zakatul fitri ni tofauti na zaka zingine, zakatul mali. Makisheria kuna zaka za aina mbili. Zakatul mali ni zaka ya mali, inahusu biashara, kilimo, ufugaji, sijui madini na kadhalika. Hiyo inaitwa zakatu almali. Hii inawahusu matajiri waliofikia kiwango cha kutoa zaka. Na kuna zakatul abdani, zaka kwa ajili ya mili yetu, nayo ni zakatul fitri. Hii inamuhusu kila mmoja wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema zaka hii ni kwa ajili ya Muislamu mkubwa kwa mdogo, mwanamke na hata mwanaume, mtumwa na muungwana, wote hawa wanapaswa kutoa zakatul fitri. Ukiwa unaingia katika hizo, basi ujue una wajibu wa kutoa zakatul fitri, wala hautoki minatoka katika duara hilo. Lakini pia ili mtu awe na vigezo vya kutoa zakatul fitri, anapaswa kukamilisha jambo moja tu, nalo awe na chakula cha mchana wa siku ya Idi na usiku wake. Basi sio awe amenunua nguo za watoto za sikukuu, sio awe amenunua abaya ya bibie nyumbani, la hasha. Hayo yote ni ya ziada, wala hayapo katika taratibu za kisheria, lakini yanaruhusiwa, si kama amekatazwa, la hasha wakalla. Lakini ukiona siku ya Idi una chakula mchana wa Idi na usiku wake, basi ni wajibu wa wewe kutoa zakatul fitri. Na kiwango chake cha zakatul fitri ni saa min tamrin au sha'irin, ni pishi au kilo 2.5 ya tende au shairi aina ya ngano, au chakula ambacho kinaliwa katika mji husika, desturi kuliwa. Kwa desturi za Kitanzania manake ni chakula cha mchele, utoe kilo 2.5 kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kisha baada ya kujitolea wewe mwenyewe, utawatolea wale ambao wanakutegemea katika mahitaji yao ya kila siku. Kama ni mwanaume, utamfuata mke wako umtolee kilo 2.5. Una watoto, utatolea watoto wote kilo 2.5, wote unawatolea wote, hata kichanga kilichozaliwa mchana wa siku ya mwisho ya Ramadhani. Na baadhi wakasema hata kichanga kitakachozaliwa usiku wa kuamkia Idi nacho kinatolewa zakatul fitri. Na kama huna uwezo, uwezo wako ni kujitolea wewe mwenyewe, pesa yako haitaadi, haifiki mbali kwa watu wengine, wajitolea wewe mwenyewe. Ukiwa na ziada, tolea mtu anaofuatia mke wako. Kama ni mwanamke pia anamtolea mume wake. Kama ni mtoto pia aruhusiwa kumtolea baba yake na mama yake. Hii ndio kwa kifupi zakatul fitri, ni wajibu ambao upo katika shingo zetu na tungoja na kuelekea mwisho wa muda wa kutekeleza ibada ya saumu ya Ramadhani. Lakini muda gani natolewa? Kuna nyakati mbili katika sheria, waqtul jawaz na waqtul fadila. Wakati ambao inajuzu kutoa zakatul fitri hakuna shaka, na wakati ambao ni bora kutoa zakatul fitri. Waqtul jawaz, wakati unaojuzu ni siku moja au mbili au tatu kabla ya siku ya Idi. Hapa inajuzu kutoa zakatul fitri, hakuna shaka. Lakini pia waqtul fadila, wakati ambao ni bora zaidi Ni asubuhi au ni baada tu ya kuzama jua, kwa maana usiku wa kuingia siku ya Idi. Kama ni leo 30, kuanzia baada ya magharibi ndiyo muda wenyewe huo kutoa zakatul fitri mpaka kabla ya kuswaliwa Idi. Muda wake ni kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Ikisha swaliwa swala ya Idi, hapo hakuna zakatul fitri, hapo innaha sadaqatun min sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka tu kati ya sadaka zingine, utakuwa umekosa ule wajibu wa kufanya zakatul fitri, lakini bado ipo shingoni mwako, utapaswa kutoa kuchelewa na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuchelewesha kutoa zakatul fitri. Na hii nyakati hizi kaitwa jawaz na nyakati na ujuzi na ubora kwa sababu maalum. Inajuzu siku moja kabla ya Eid au mbili au tatu, maana yake utakuwa na mtu ajiandae ajue chakula anacho. Lakini bora siku ya Eid yenyewe ule usiku wake, kwa sababu mtu anajua kabisa nipata mchele wangu huu tayari, kesho asubuhi naamka na kitoweo. Lakini mwenzangu na mimi unaamka siku mbili kabla, wakati hana pesa ya iftari, hana pesa ya daku, unategemea nini? Ataweka chakula kwa ajili ya Eid? Ndio maana wakati huu wa siku moja au mbili au tatu ikawa ni wakati mjawazi, yajuzu kufanya hivyo, ujira unapata. Lakini wakati bora ni baada ya magharibi ya siku ya kuamkia siku ya Eid yenyewe. Ndugu zanguni, huu ni wajibu mwingine ambao upo mbele yetu tunapoelekea kukamilisha ibada tukufu ya funga Ramadhani. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan yafuqu wa ya'lu hamdan hamidin hamdan yakunu lana ridan wa salahatan 'inda rabbil alamin rabbil makhluqati jami'a aljan wal ins wal hayawanati wa ghayrihim. Allahumma salli wa sallim ala atqal khalq akramahum wa abarrahum sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah bila kuisahau nafsi yangu kuhusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nukta ya kwanza kati ya tatu ilikuwa ni zakatul fitri. Nukta ya pili mbele yetu, baada ya saumu ya Ramadhan kuna saumu ya siku sita au masiku sita katika mwezi wa Shawwal, maarufu sitatu Shawwal, ai sitatu min shahri Shawwal, masiku sita yafungwayo ndani ya mwezi wa Shawwal. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Mtume anasema atakayefunga Ramadhani kisha akafatisha masiku 10, masiku sita ya mwezi wa Shawwal, ujira wake ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni fursa nyingine tuikimbilie hii. Na Shawwal ni mwezi mzima, si masiku sita ya mwanzo, ni ndani ya mwezi mzima. Kula siku ya Idi ya kwanza, kula ya pili, kula ya tatu, hata ya 10 kula. Baada hapo anza kufunga siku sita za Shawwal. Lakini haram kufunga siku ya Idi yenyewe, isipokuwa baada ya Idi unaweza kuanza kufunga siku ya pili kuendelea. Kwa hiyo hili pia liko mbele yetu, tunapaswa kulifahamu na kulifanyia kazi. Jambo la mwisho ni al-istiqamatu fi ta'ati llah, ni kuwa na msimamo katika utii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hayyun daimun la yamut, Allah yupo siku zote muda wote wala hafi. Hakuna Allah wala Ramadhani tu, hakuna Allah wa Idi tu, Allah yupo siku zote. Jitahidi kudumu katika kutekeleza ibada kama ilivyokuwa tukitekeleza ndani ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na ndiyo hapo malengo ya Ramadhani yatakuwa yametimia, kutoka katika hali ya mazoea Ya kuswali Ramadhani pekee, ya kuacha madhambi katika Ramadhani pekee, ya kuacha uzinifu na unywaji wa pombe na kamari katika Ramadhani pekee, kisha baada ya Ramadhani unarejea kule kule, unapata hasara kabisa. Tujiandae haya maandalizi matatu. Ya kwanza ni juu ya zakatul fitri, la pili ni masiku 6 ya mwezi wa Shawwal, la tatu ni kudumisha ibada ambazo tulikuwa tukizitekeleza katika Ramadhani, hasa ibada za faradhi na wajibu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warḍ Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'i sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan, في غزة يا أرحم الراحمين، وفي صوماليا يا أرحم الراحمين، وفي اليمن يا أرحم الراحمين، وفي سودان يا أرحم الراحمين، وفي كل ناحية الدنيا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وكل من له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد في كل وقت وحين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.